Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Waithina ijabeja. Maore. Yes.
Maaware.
Iyo Iran.
Sete.
Alhamdulillah.
Caafimaadkaaga?
Afmad bash bash.
Bashbash iyo
Naglan.
Guru.
Yes.
Hebu leo, hebu nichapie. Mbona uliachana na ex wako?
Ex wangu ama ex wako ama ex wangu?
Ma ex wako?
Naona kama ex kama unawajua.
Wako wengi.
Naweza wataja ama nisiwataje? Ni wengi, watano.
Taja, taja.
Ere mare mare mamanda nana na hodha na hao wote ni wengi sana.
Twende nalo. Moja.
Mmoja anaitwa nya hataona.
Anaitwa nani? Hataona, hataona.
Haya, Mary.
Kwani Mary mliachana?
Mary tuliachana. Na kitu sababu ya kuachana kutoka kazini, I was very tired. Nilikuwa nimechoka. Kukaa kwa kiti ni akasema, kwani hunikuli? Kumbe nilisikia vibaya.
Vibaya.
Alisema kwani hukuli?
Oh.
Mimi nikasikia kwani huniku? Tukakosana hivyo.
Ukaruka sijui. Nimetoka job sasa nimechoka.
Nimechoka sasa hivi, nimetoka kwa kazi, kuja kuniambia hunikuli. Shika kichwa hedi tip. Akaenda kwao. Sasa nikakaa single miezi 5 hivi. Nikapata mwingine.
Ah, ngoja. Issue ilikuwa nini?
Issue ilikuwa hunikuli. Kumbe alisema hukuli.
Kwani ukuli?
Kwani hukuli, lakini sasa mimi nilisikia we kwani hunikuli na nimechoka mbaya sana. Kumshika hivi hedi ku hedi.
Oh, so ilikuwa language barrier.
Language barrier was the first victim. Okay?
Was the reason
The reason that we broke down.
We broke up.
We broke up with that nigger.
That Mary.
That Mary nigger. Okay?
Wacha kumita nigga sahi.
No. Alinikosea. No, mimi ndo nilimkosea.
Ilikuwa language barrier.
Language barrier.
Sasa unaweza waambia watu aje?
Watu wajifunze kusikiza maneno. Msikosane na ex yako juu ya kitu kadogo. Umetoka kwa kazi ama kwa bafu, unasikia dem amesema leo kuma nini? No, amesema kumbe alimaanisha kuna nini.
Oh.
Wewe ulisikia leo kuma nini? No, sorry. Ndio unaona hiyo language barrier ni kitu mbaya sana.
Watu wajifunze kusikiza.
Watu wajifunze kusikiza. Usirukie maneno. Atumeniambia amesema kuna nini?
Okay. Okay, demo pili mliachana?
Sasa nikumbuke alikuwa nani?
Aya.
Ni wengi sana. Oh, kuna Ann.
Ann.
Alikuwa Amoya. Hata ni kama ni mtoto wa Iguru. Huyo tulikosana kitu moja. Kwa nini ananiogesha na maji baridi asubuhi?
Aje.
Ninaamuka, baadaye unipashie maji moto. Ananiambia maji iko sawa. Mimi naingia kwa bafu hivi. Nachukua kitu ya kujimwagilia. Maji baridi hivi, tulikosana hapo na hapo, hapo na hapo. Wewe unajua sisi ni wanaume.
Ulitoka mbio.
Hata nilisahau nguo. Nilitoka hivi, unaona yani. Tulikosana wapi? Papo na papo na hapo.
Papo hapo.
Unajua sisi ni wanaume.
Papo hapo.
Papo na hapo. Papo hapo. Ana kwa ana tukakosana hapo. Unajua sisi ni wanaume.
Mlikosana ana kwa ana.
Ana kwa ana tulikosana hapo hapo.
An.
Ghafla bin vu. Tukakosana. Kwa nini? Kwa nini? Maji.
Kuchemsha.
Tafadhali madem, sisi ni wanaume mnatuelewa. Jifunzeni kutupatia maji moto. Asubuhi mtu anaamka unampatia maji Good.
moto.
Hapo mtaishi perfect.
Kabisa.
Kabisa. Yes. Hapo have I answered you? Did I?
Yes, you did.
Good.
Didn't you?
Did he? Yes, he did. Yes.
Watatu.
Watatu wetu
Okay, wa pili Ann, watu wanaweza learn kutoka hiyo story, watu wanaweza learn like ukuwe caring for your
Yes, as a girl you should boil water for your man. Afadhali achomeke atoke ngozi lakini kuwe moto Kuliko ikuwe baridi.
moto kuliko ikuwe baridi.
Juu mimi nilijimwagilia maji hivi, nilisahau nikatoka hivyo. He, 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 he.
Sawa.
Watatu. Now anaitwa Hodhan.
Aya, namjua.
Unamjua Hodhan? Tulikosana kwa sababu ya nini?
Kwani mlikosana?
Si umesema my ex? Si uliniuliza my ex? Huyo si ni ex. Good. Huyo ni watatu, baki wengine wawili.
Sawa.
Hodhan tulikosana kitu moja. Huwezi niambia Mimi mtu mzima, usiku nafaa kuingia kazi. Kazi ya mjengo. Tujenge nchi. Alafu unataka kunipatia spaghetti na kuna kwa cupboard kuna sima. Eh? Mimi nimenunua unga ya ugali nikaweka kwa cupboard. Spaghetti ni zenu za mchana. Mimi natoka kazi usiku, unapata umeniwekea hapo spaghetti.
Okay.
Na usiku nafaa kujenga nchi.
Oh.
Umeelewa? Alafu unanipea spaghetti, my friend. Ndio niende ndio nijenge round ya kwanza, uende ukanitangaze huko nje. He doesn't last long. Na ulinipea spaghetti. Na ulinipea spaghetti. Unaona? Nikajua hii ni Ni mtego.
Mtego.
Na mimi nikaitegua.
Tegua.
Nikaitegua. Mimi tukakosana. Sasa huyu akaenda akarudi Garissa.
Alikuwa mtu wa Garissa?
Alikuwa mtu wa Garissa.
Okay.
Bula 15.
Hapana.
Alikuwa Bula 15.
Twende.
Tulikosana juu ya- so hapo na kitu naambia.
Hapo mtu anaweza learn nini?
Mtu wa learn, kuna chakula kupatia mzee na chakula kupatia watoto.
Watoto.
Sana sana wakati mzee anaingia kujenga nchi. Please be king on your balanced diet.
Okay.
Watch out your balance diet.
Energy giving food.
Give him, not unless it is not energy drink, not unless it's not energy food giving. Give him carbohydrates, eh? Give him carbohydrates, yes, carbohydrates. So that mujenge nchi Spaghetti mtakula na watoto ama spaghetti mtakula baadaye.
pamoja.
Juu hiyo aibu ndogo ndogo ya kwenda kututangaza nje ni hatutaki.
Okay.
Yes.
Wa?
Number 4, Mary Ann Hothan.
Mary Ann Wameenda hivyo.
Number 4.
Wameenda hivyo.
Wote. Sasa wako na mabwana zao wengine huko.
Mwingine anapewa spaghetti.
Yes.
Mwingine anamwagiliwa maji baridi.
Mwingine maji baridi. Mwingine tulisema nini?
Hiyo.
Hiyo. Wa nne anaitwa Halawi Designers.
Mliachana.
Tuliachana.
Ndio.
Tuliachana.
Hamjalast hata.
Hatujalast hata, hatukukaa wiki moja.
Mbona? Alidu?
Ukijua wewe story ya Halawi Designers, hata sitaki kutangaza hapa. Halawi Designers. Tunaenda pahali kwa duka ya nguo. Nikamwambia leo hakuna pesa, tunaenda tutachukua kitu kidogo ya pesa kidogo.
Pesa kidogo.
Kidogo.
Economically budgeted.
Economy budget. Leo tumeenda tunachukua kitu 1000. Hakuna kuzidikisha hapo. Sasa tumeenda kwa duka, ameona nguo zingine ameanza kuitisha. Na hapo kuna wanaume wengine naona wanamwangalia angalia na macho hivi. So ni kama wanamta.
Mdai.
Yaani mimi namwambia wewe chukua kitu ya 500 ndio tupate fare ya kwenda nyumbani. Halawi amelia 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 amelia. Unaona nitaanza kuaibika. Kwa sababu unasema we mzee kama mgani huwezi buyia mtu bibi yake nguo. Aki nilinunua nguo 2000 na sikuwa nataka. Nilimbuyia nguo 2000 na sikuwa na
Mlitoka hapo nje.
Sikuwa na kitu kwa M-Pesa. Nilikuwa na 1000 alafu sasa nikafuliza ka 1000. Na namwambia tu hakuna. Aki Halawi wewe.
Mlitoka.
Tulitoka lakini kila mtu alienda kwao kutoka kwa hiyo mlango hivi. Mimi nikaenda Nyeri, akaenda Garissa. Wale Halawi wewe. Hiyo nguo nitakujia.
Tunafaidika nini?
Hapo utafaidika mkienda pahali kununua nguo na bibi yako au na bwana yako. Usimpeleke hasara sana. Ukiona kitu ya 500 imekupendeza, chukua enda nayo.
Kama ya 2000 imekupendeza?
Kujeni siku ingine. Kama hakuna Kama hakuna pesa.
Hakuna.
Sasa unalilia kitu ya juu umeiona pale imeanikwa pale. Na juu unaona kuna watu wengine hapo wanakuangalia. Alikuwa anajirusha paka chini. Ati nataka hii, nataka hii. Sasa mimi ile tu kimwanaume lakini nilikuwa nalia kimomoyo, haki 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 mtu anipeleka hasara.
Analeta mtoto.
Huyo ni nani? Halawi Designer.
Halawi.
Watano alikuwa anaitwa Samira.
Samira kutoka Eish.
Alikuwa Mombasa. Majengo.
Hiyo lazima tukushikie mic vizuri.
Bombolulu. Bombolulu. Sikia Bombolulu Nyali Majengo, Kilimani Kileleshwa. Alikuwa wa huko Mombasa Kileleshwa.
Okay.
Huyo tulikosana juu alikuwa na last born mwingi sana.
Aje.
Ni last born kwao, anasahau tumeoana.
Okay.
Ananiletea last born. Nikimnyima mboga, nikimnyima mboga anaanza kujirusharusha chini. Ndarudi kwetu, ndarudi kwetu. Na juu ya mboga anarudi kwa yaani Aki Samira ulikuwa na utoto sana wewe.
Alirudi kwao.
Tuseme anataka kunyonya maziwa. Kama anataka kunyonya maziwa, mimi namkataza, namwambia wewe sasa ni mtu mkubwa. Ufai kunyonya.
Usinyonge.
Usinyonye maziwa.
Okay.
Sasa hii maziwa ni mtu wa kulamba.
Oh.
Ama kukunywa na kikombe. Yeye anataka
Nyonga.
Kunyonya maziwa.
Kunyonya.
So Samira tulikosana juu alikuwa na utoto. She was childhood. Yeah? She had childhood many time. Wewe tutaonana. Wacha niende. Lakini sawa wewe.
Enda, enda. Waa inoo soo gashaan garab garabka dhelnay dalab dalab. Qosolkiina farxadiina innaga waa in sabab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalahana sabna sab barteenna malab malab Guru ayaa marti ku ah barnaamijka ilaa kulanti dambe. Ciao, mac salaam.